Natumai tu wazima na tu buheri wa afya, wapenzi wafuatiliaji wa Maisha na Neno TV. Na leo tutakuwa na mambo mengi ya kujadili, lakini naomba ufuatane nasi. Tutakuwa na mtumishi wa Mungu, atajitambulisha mwenyewe kwa majina yake na tutaendelea na mada. Twende kwa pamoja. Karibu mtumishi wa Mungu katika kipindi chetu. Tumefurahi sana kuwa pamoja na wewe. Karibu ujitambulishe ili twende kwenye mada.
Okay, asante. Mimi majina yangu mazuri kabisa naitwa Emmanuel Kalinga, ni mchungaji na mwalimu wa kanisa la Mahali Pamoja CBC, yani Christ Believers Center lililopo Kibaha Miembe Saba. Ni shukuru kupata nafasi hii ya kuweza kushiriki katika kipindi hiki, na ninamkaribisha pia mtazamaji aweze kuwa pamoja nasi kwa dakika kadhaa za tafakari ya mambo machache. Asante sana.
Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa Maisha na Neno TV, leo tunatamani tupate ufahamu kutoka kwa mtumishi wa Mungu hapa. Naamini huu ufahamu utatusaidia au na wewe utakusaidia kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Na mtumishi wa Mungu, tulitamani tuongeze ufahamu au tupate maarifa. Mtu mfano anasema kwamba kuna utasikia watu wengi wanasema mimi nasoma sana Biblia, lakini mwingine atasema mimi huwa natafakari sana, lakini kuna mwingine anasema mimi najifunza kuhusiana na Biblia. Sasa natamani nijue utofauti wa mtu anayesoma Biblia, anayetafakari na anayejifunza. Kuna utofauti? Na kama kuna utofauti, utofauti wake hasa ni nini?
Okay, asante. Swali na mada ni nzuri na kwa kweli ni muhimu pia ikaeleweka kwa watumiaji au wasomaji wengi wa Biblia. Labda tu niseme kwamba kusoma, kujifunza na kutafakari vinaonekana ni vitu kama vinavyofanana kwa sababu vipo karibu na vinaweza kuwa vinaendelea kama vile kwa wakati mmoja wakati jambo linafanyika, lakini vina tofauti kubwa hasa ukizingatia maana ya maneno yenyewe. Kwa mfano, unapozungumzia kusoma, Kiingereza tunasema reading, ambapo ukija kwenye swala la kujifunza tunazungumzia studying, alafu ukija kwenye swala la tafakari tunamaanisha meditation. Sasa ukiyatafakari haya maneno matatu yanaweza kuwa yanaendelea wakati mchakato wa kuweka ukaribu wako na Biblia unaendelea, lakini wapo ambao wanaweza kusema kwamba wanaishia katika ngazi ya kusoma, wapo ambao wanasogea kwenye ngazi ya kujifunza, na wako ambao wanafika mpaka kwenye ngazi ya kutafakari. Kwa hivyo kusoma ni ngazi ya juu kabisa katika maandiko, lakini kujifunza ni ngazi inayofuatia, lakini tafakari ni ngazi ya mwisho na ya muhimu zaidi ambayo watu wengi hawafiki. Ujue Biblia ni neno la Mungu na kwa hivyo limetumia lugha ya kibinadamu, lakini linazungumza habari za rohoni ambazo mtu anapaswa kufikia mpaka pale kwenye kile kina cha kuelewa hasa ujumbe mahususi ambao unahusu maisha yake, ambao huu unakuja kupatikana mwisho kwenye hatua ya tafakari. Sasa nianze kwa kutoa labda maana nyepesi ya kusoma. Unapozungumzia kusoma, hii ni hatua ambayo tunasema mtu anapokea taarifa ya kile kilichoandikwa katika lugha ile ambayo anaisoma, na ni lazima hiyo lugha muhusika anayosoma iwe ni lugha ambayo yeye mwenyewe anaweza kuisoma, kwa maana ya kwamba kama mtu anakuta maandiko yameandikwa labda Kiarabu alafu hawezi kusoma, huyo hana uwezo au ujuzi wa kusoma zile herufi, basi kwake huyo hawezi kufikia hilo lengo la kusoma. Lakini kusoma ni ile hatua ya kwanza ambapo mtu anapokea taarifa kutoka kwenye mambo yaliyoandikwa kwa lugha anayoweza kuisoma. Na katika ngazi hii tunasema mtu anaweza kupata uelewa wa kawaida, kwa maana ya kwamba anaweza kupata vitu vya juu juu kwa sababu pia vimetumia lugha ile ambayo yeye mwenyewe anaweza kuwa anaitumia kila siku. Kwa mfano, anaweza kukuta sehemu pameandikwa kupika, akili yake itaenda haraka haraka kwenye maisha yake ya kawaida yale ya kupika. Anaweza kukuta sehemu mtu alienda na ni lugha ya kawaida. Kwa hivyo hiyo ni hatua ya kwanza, mtu anapokea taarifa ya kile kilichoandikwa, na kwa hivyo anakuwa anafanya mapitio kusoma kitu kama kilivyoandikwa. Lakini huyo anapoishia kwenye ngazi hiyo hatofautiani na mtu anayepitia magazeti, kwa sababu Mara nyingi nafikiri unaweza kuona tofauti kati ya kusoma gazeti na kusoma kitabu. Kusoma gazeti mara nyingi wengi wanafanya mapitio ya kupata zile taarifa za juu juu na hivyo kuamsha tu akili na kujua kwamba amesoma, kama vile mtu anayesikia lakini asiyetia sana umakini. Sasa inapokuja kwenye swala la study au kujifunza, hapa tunazungumzia sasa swala la mtu kuweka umakini wake na kutafuta uelewa wa kina juu ya yale ambayo yameandikwa na juu ya yale ambayo mtu ameyasoma. Na hapa sasa ndipo ambapo mtu anawekeza akili yake ya kutosha katika kuyatazama kwa mapana na kwa kina juu ya jambo lile lile moja analojishughulisha katika kujifunza. Kwa maana hiyo tunaweza tukasema kujifunza ni kutafuta kuelewa kile ulichokisoma kwa kina na mapana yake, huku ukihusianisha labda na mazingira yako au na mambo mengine, ili angalau kupata ule ukina. Hapo unaweza kujiuliza hata maswali, unaweza hata kutafuta majibu, unaweza kujiuliza kwa nini huyu kaandika hivi na kwa nini alitumia hiki. Hapo mtu sasa anajaribu kufanya ule uchambuzi au analysis ya kile ambacho amekisoma, kwa sababu anatafuta kupata maana ya kina au uelewa wa kina, apate kutambua ni nini hasa kinachoendelea kwenye muktadha wa lile andiko au ya lile neno ambalo analisoma. Kwa hivyo pale anaweza kugundua vitu kadha kwa kadha, anaweza kugundua vitu muhimu ambavyo vinaweza kumpa nafasi ya kuchukua hatua zaidi au kupata uelewa wa hicho kitu alichokuwa anakisoma. Lakini wako wengi wanaishia hapo na wanajifurahisha kwamba wanaweza kuwa wanasema wanaelewa Biblia, wanaweza kuelezea Biblia imeandikwa lini, imeandikwa na nani, kitabu na nini, lakini walio wengi sasa hawafiki kwenye hii ngazi ya muhimu ambayo tunaita ni ngazi ya tafakari. Ngazi hii ya tafakari sasa, hii ni ngazi ambayo tunasema ni sawa na mtu ambaye anakula chakula alafu anakitafuna ili kutengeneza, kuvunjavunja, kurahisisha tumbo lipate kuchukua vile virutubisho. Sasa kwenye tafakari ndipo ambapo hatua ya kuchukua virutubisho muhimu kwa ajili yako katika kile ulichokuwa unakisoma ndipo vinapopatikana, na hiyo ndio hatua muhimu. Na kwa maana hiyo kwenye kutafakari, hapo ndipo tunapopata kile ulichokisoma baada ya kukitafuta, unakiangalia kwamba je, sasa pamoja na kwamba kimeandikwa, pamoja na kwamba umejifunza kwa mapana, je, sasa kwako kwenye maisha yako jambo hilo linakupa hatua gani, linaleta badiliko gani? Kwa hiyo kwenye kutafakari hapo ndipo inapotengenezwa nia ya kama lile neno lilikuwa linakuonya, basi nia ya kubadilika inatengenezwa hapo. Kwa hiyo ina maana kwamba kuna mtu anaweza kusoma andiko na akaelewa kilichoandikwa lakini asibadilike. Mtu anakwenda kubadilika kwenye hatua ya kutafakari, kwa sababu hapo ndipo anapohusianisha kile alichokielewa na namna yeye alivyo, na hivyo inampa hatua ya kujua anachukua nia ya namna gani, au anatoka na wazo la namna gani, au anatoka hapo. Ndipo tunasema pia hata maono yanaweza kuzaliwa hapo kwenye tafakari, kutegemeana na hicho alichokuwa anajifunza, au wazo la kimkakati la kutendewa kazi linaweza likazaliwa hapo kutokana na hicho alichokitafakari. Sasa kwa mfano tukiangalia kwenye maandiko, hebu tuchukulie mfano labda lile andiko ambalo kitabu cha Yoshua kinaandika, ambapo tunaona uhamishwaji wa kiuongozi kutoka kwa Musa kuja kwa Yoshua baada ya Musa kufa, kuhusiana na swala la kuwaongoza wana wa Israeli. Tunaona kitu kimoja, Mungu anapoanza kumkamisheni au kumkabidhi au kumwagiza Yoshua juu ya mwito wake wa kuongoza au kuendeleza ile safari ya kuongoza watu, anasema kwamba kitabu hiki cha Torati kisitoke kinywani mwako, bali uyatafakari maneno yake usiku na mchana, ndipo utakapofanikisha njia zako, lakini pia ndipo na wewe ndipo utakapostawi. Kwa hiyo sasa linakuja kutumika lile neno uyatafakari. Kwa maana nyingine ni sawa na kusema kwamba Yoshua alipaswa kusoma, lakini Yoshua pia alipaswa kuendelea kujifunza, kwa maana ya kutafuta ukina wa yale ambayo yameandikwa, alafu mwisho anatakiwa kutafakari ili kupata kujua nini anapaswa kufanya kutokana na kile alichojifunza. Na kwa hapo ndio maana nasema sasa kile yale yatokanayo na ulichokijifunza, yale ndiyo tafakari, na hivyo lazima yakupe Namna fulani ya kuchukua hatua fulani, ya kubadili mwelekeo wa aina fulani, ya kukuhimiza kufanya kitu fulani au ya kuleta badiliko fulani ndani yako. Kwa hivyo mtu yoyote anayebadilishwa na neno au na kile anachokisoma, huyo tunasema angalau alifika mpaka pale kwenye hatua ile muhimu ya tafakari. Sasa kwa nini watu wengi labda hawafanikiwi au wasomaji wengi wa Biblia hawakipi umuhimu hichi kipengele cha kutafakari? Kuna sababu kadha kwa kadha ambazo zinasababisha. Moja, tunasema ni kelele. Watu wengi wapo kwenye mazingira au ndo maadui, yani watu wengi wapo kwenye mazingira yenye kelele kelele, hata wao wenyewe pia wamejiweka muda mwingi wanajiweka kwenye mazingira yenye kelele kelele, kwa hivyo hawapati wasaa mzuri wa kutafakari, kwa sababu si rahisi kutafakari ikiwa muda wote upo kwenye mazingira yenye kelele kelele. Lakini pili, jambo jingine ni ile ubize ama hali ya kuwa mwingi wa shughuli. Watu wana wingi wa shughuli kwenye mambo yao ya kila siku, kwa sababu swala la tafakari linahitaji nidhamu na linahitaji utulivu na linahitaji mtu anayetambua umuhimu wa hilo jambo na kuamua kutenga muda ili angalau awe anaweza kutafakari mambo yake. Na kwa hivyo ukiona watu wengi wanaosema hata kwenye matumizi yao au kwenye maamuzi yao, ukiona wanasema wanakosea sana, wanasema anaanguka anguka sana au anajikwaa sana, maana yake huyu ni mtu ambaye